Kuna hizi story nishawahi kuzisikiliza, zipo kitaa, lakini kuna baadhi ya watu pia mahili tu kuwasikiliza wakisema kuhusu hizi story. Na mimi kuna mtu pengine ushawahi kupitia kumpenda, labda kwa kuna changamoto zote. Do you think ushawahi kupitia zile kutamani kwamba kwenda upande wa pili labda kwenye imani fulani hivi kumtuliza mwanaume? Hizo story ushawahi kuwazaga siku moja, like ushampenda mtu mpaka siku moja ukatamani umtulize?
Hapana. Sijawahi kusikia, sijawahi kumtuliza mwanaume.
Kabisa.
Kama hataki bye, anitaki bye. Unaweza kumtuliza pia sikutaki.
Sawa. Sawa. Tuishie hapa katika masuala ya mahusiano. Hebu tuzungumzie kuhusu muziki. Hebu ulikuwa unaimba wewe, lakini hapa kati tukakaa kimya kidogo. The reason ya kukaa kimya ni nini?
No, sitaki kuliongelea sana kivile. Hapana. It's process. Ndio maana mtu hawezi akaamka kesho akawa star wa kitu fulani. Kwa hiyo vitu vinaanzia chini kwanza, sio kukurupuka. Utasema ndio ndio ndio, lakini itachukua process kidogo. Yeah.
Mimi napenda DP yako ya Instagram na DP yako ya WhatsApp. Hivi kirefu cha DP ni nini?
Profile picture.
Kirefu cha DP?
Profile picture.
So display profile picture au direct profile.
Ya, mimi huwezi kuniambia direct sijui ni nini. DP, sisi tunaelewa kwamba DP. Ukiuliza mbona hujaweka DP? Sijaweka sijui nini. Kwa hiyo DP ni picha ya kwenye profile. Kwa hiyo kirefu cha DP ni profile picture.
Okay. Sawa. Ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao mara nyingi wanatajaga bei zako za vitu ambavyo umezivaa. Leo nitamani mwana miwani umevaa ni Louis Vuitton kama sikosei, Vuitton sijui. Ni kampuni kutoka Marekani, Italia nafikiri hiyo kitu.
Ndio ni kampuni kutoka Italia, lakini kuna muda aga sijisikii kutaja bei ya vitu nilivyovaa.
Bei.
Yaani leo hujanikuta kwenye hiyo mood. Ila siku yenyewe nakuaga kwenye mood ya kutaja vitu ambavyo nimevaa vimegharimu kiasi gani. Ila leo sina hiyo mood kwa Samantha.
Lakini si brand hiyo miwani ulovaa hiyo.
Hiyo ni brand ya Italy, lakini leo sipo kwenye hiyo mood.
Lakini ni expensive.
Ni expensive, lakini itafute siku nyingine kaka.
Sawa. Kwenye muziki umesema ni process ndefu kidogo kuzungumzia muziki. Lakini kumekuwa kuna shindani mkubwa sana, tumeona Zuchu anafanya wonders, Nandy, lakini pia wakina Zai, I mean wakina Maua Sama wamerudi. Huo fina labda turudishe ile return of Ebitoke katika muziki.
Kulitani kila mtu anaweza akalitani kwa njia zake ambazo amezitengeneza chini. Kwa kama imelitani wewe mwenyewe utaiona, si ndio? Hata hao unaowaona wa kwanza tu kulitani lazima kuna process walivipitia huko chini. Alafu akaja akalitani pa iko full package, yani yeye ni hivi anakimbiza.
Sawa. Niliona ukaribu wako pamoja na Angela kwenye birthday yake ilikuwepo. Nilitegemea pengine ningeona collaboration chochote kitu, lakini ukakaa kimya.
Collaboration gani kaka? Mimi nilienda pale kwenye birthday, mambo ya collaboration hayajanipeleka ndugu yangu.
Unasemaje hapo?
Collaboration.
Turudie tena kama sijaisikia vizuri.
Collaboration. We vipi?
So ilikopeka ni birthday.
Leo nipeleka ni birthday.
Okay. Sawa. Unafikiri mwaka jana katika wanamuziki ambao walifanya wonders, zimetoka album nyingi, ngoma nyingi sana. Msanii gani ambaye ukitoa unafiki na ukiwa honest, tunafahamu Ebitoke ni mtu ambaye anasemaga ukweli. Ni msanii gani ambaye mwaka jana amefanya wonders unasema amekimbiza kama ngombe kwenye mechi ingekuwa ni top scorer wa muda wote?
Kibongo bongo tukiongelea, sisemi kwa upendeleo wala kwa utimu wala kiunini. Mwaka jana aliyekimbiza ni Alikiba na Konde Boy, Harmonize. Hao ndio watu ambao wameikimbiza bendera ya Tanzania hivi. Especially Harmonize kakimbiza sana mwaka jana, nisiwe mnafiki. Hao wawili tukiongelea kibongo bongo, aliotoa album kali, ngoma kali. Tukikuja sana Marioo pia. Marioo pia.
So hiyo ni A-list ambayo wasanii walifanya poa mwaka jana.
Tukija sana na Nandy, yani unajua zile wamekimbiza sana.
Kwa tunaanza na Alikiba, Harmonize, Marioo, Nandy ndio wasanii ambao wamefanya wonders.
Nandy.
Ni A-list. Msanii gani ambaye alikusurprise mwaka jana kwa wonders aliyoifanya?
Aliyeni surprise. To be honest ni Harmonize. Haiwezekani akaenda mpaka kuoa nje mwenzangu. Wakati hapa Tanzania kuna wasichana wazuri kina sisi, au sisi sio type.
So Harmonize amepiga pigo kidogo baada ya kumiliki chombo kingine.
Haiwezekani. Kina hivi toka tuko hapa kaka. National product.
Sawa. Sema mifetu mzuri au sio?
Chombo yule mkali. Mimi humo niingize mara 77. Mwingine nichukue huyu, mwingine ni download alafu ndo nilinganishe naye.
Lakini mimi naye peace.
Kweli.
Mimi mi peace kaka, unanionaje?
Expensive.
Sasa je, small but big.
Upande wako vipi? Baba Levo hajafanya wonders?
Nani?
Baba Levo.
Baba Levo gani?
Msanii huyo.
Wonders ni nini? Mandazi au kitu gani?
Hajafanya poa kwako Baba Levo labda.
Kwenye mziki? Kaka, jamani, nisamee siongee unafiki. Usiniulize kwenye mziki bwana. Mziki gani? Tukiongelea kwenye uchawa, hapo kafanya wonders. Naye ndo anachukua tuzo namba 1. Tukirudi kwenye mziki.
Baba Levo ni chawa namba 1 tumweke.
Pro Max original OG tena.
Hivi ningekwambia nitaje list ya machawa watatu bora ambao unawakubali kwa muda wote, unasema ni machawa kwa hiyo wanaweza kumshikilia msanii na msanii akafanya wonders.
Wapo wengi. Kwa engo zipi? Engo moja au engo zote zote? Kwanza
Engo zozote vile tutajie ile list ya machawa ambao unawasema kweli mwaka jana walikuwa ni machawa bora.
sijisikii kuwataja. Kwa leo sijisikii kuwataja.
Wewe unahitaji chawa.
Mimi chawa nini? Mimi mwenyewe, yani mimi unavyoniona kaka. Yani mimi ni chawa wangu mwenyewe. Yeah.
Sasa tunasema una chawa bwana.
Wako wapi?
Wanasema kitenge cha wako sasa hivi.
Hapana, kitenge sio chawa wangu, jiheshimu kaka.
It's bro.
Yes, is my brother.
Kabisa. Okay, sasa hapo hapo umeniambia kwamba Harmonize amefanya wonders lakini pia ni mwanamke mzuri, au sio? Tuzungumzie katika uzuri wako Ebitoke. Unafikiri labda kuna shida gani mpaka sasa hivi uko tayari kuwa katika ndoa? Kwa sababu umesema ni mzuri, lakini na kizuri kinaona na watu wengi.
Ndio kizuri kinaona watu wengi, lakini kaka, unataka mimi niharakishe ndoa jamani, wakati uzuri wangu sijautumia. Lazima nitumie uzuri wangu. Huwezi ukaniambia tu mimi niende kuolewa. Wanaume wenyewe siku hizi hawawi wazuri. Wazuri wanawatumia, wanao wabaya.
Kwa sasa hivi wanawake bado wenye dili bwana.
Yaani wewe ukiwa mbaya tu unaishi mkoani wachukua fursa. Ila ukiwa mbaya ukawa unaishi dawa, ndio maana anakuwa anajiuliza, huyu vipi? Unajua? Mwenzangu acha tu. Mimi mzuri, yani mzuri, tukiongelea mzuri sio mzuri wa umbo, mzuri wa sura. Kizuri waga ni kitu hicho. Afu vingine vinajionyesha tu. Kizuri ni roho kaka. Yaani hicho ndo kizuri. Wewe hata ukiwa mbaya kiasi gani, lakini moyo wako ukiwa mzuri mweupe, wewe ni mzuri sana.
Sawa, kwa hiyo Ebitoke ni mzuri wa sura, roho na kila kitu kingine.
Mimi Mungu kanijalia vyote. Moyo na moyo mzuri. Sura ni baby face. Umbo kama mzungu.
Hebu onyesha tu sura yako tukijengua kidogo hapo kwenye kamera. Hebu watu ambao hawasii.
Kwa hapa kuvua miwani itakuwa ni ngumu.
Sababu ni expensive.
Yeah, no, tusiongelee expensive, yaani itakuwa ni ngumu tu. Lakini kwa uzuri wewe mwenyewe unaniona.
Okay. Sawa. Mimi ni maswali machache ya mwisho kwa kupiga story nyingi mwaka huu. Hebu tuambie basi your plans nini zile za mwisho mwisho, mashabiki zako, wonders ambao unatamani kuwafanyia.
Mashabiki zangu wasubirie vitu vya kushangaza na surprise tu. Ila plani zangu siwezi kuzitamka kwa sababu kuna watu wengi ambao hawataki plani zangu zifanikiwe, si unajua? Kwa plani zangu ni za kwangu na mimi. Kuhusu mafanikio wenyewe wataona tu hadharani, yataonekana.
Kuna swali nilikuwa hapo nimesahau kukuuliza. Ni msanii gani mwaka jana kwa namna yote, mwigizaji, mwimbaji, kuna kitu alikifanya afu nafikiri kama aliwakwaza wa Tanzania lakini hata pia nyinyi waigizaji wenzake?
Simjui. Sijui, mimi sijui kwa kweli.
Au ndo na mind business zako?
Minding my own business 2022 kaka.
Hivi una USB ya simu eh?
Nayo.
Kirefu cha USB ni nini? Hebu toa USB yako afu tuambie kirefu chake.
Charging of phone.
USB.
Yes, charging of.
Tungetoa USB yetu basi kwanza tuione USB.
Nilikupa mami. Au the USB.
USB. So hiyo iko mfukoni hapo USB yako.
No, hii sio, hii nini?
Sio iko mfukoni.
Hebu. Ndo kama yeah, ndo hii.
USB. Okay, sawa.
Hii ni charging of phone.
Ndio kirefu cha USB.
Yeah.
Charging USB.
Of phone.
Hii inakuwa ni definition ya kwanza kuingia katika maabara ama dictionary ya lugha ya Kiingereza. Na tunaenda kuandika pale Ebitoke definition na we made it. Sawa sio?
Ha?
Na tunaenda kuandika kwamba kirefu cha USB ni charging phone.
Yeah, charging phone. Kwani kuna chengine? Kwa sababu USB kazi yake ni kufanyaje? Kuchaja phone, kuchaji simu. Sawa.
Kwa hiyo ukiongelea kirefu yake ni charging of phone, hamna kingine.
Sawa, mimi nashika time yako Ebitoke. Asante sana, like umetuambia kwamba uhitaji kutaja plans zako, basi waambie.
Kwa mashabiki zangu wasubirie kazi zangu tofauti tofauti. Kwa mfano kwa sababu sasa hivi na Back Tatu series waifuatilie huko Maazam wa TV huko. Project zangu ndogo ndogo kama video clip zangu wasiache kuangalia Instagram kwangu na vitu vingine, urembo.